Naam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa TRC Mzundu TV and NDC. Leo hii tuko tena ndani ya viunga hivi vya TRC Mkata. Na lengo hasa kubwa ni kuja kuhitimisha mafunzo ambayo tumeyaanza toka siku ya kwanza, siku ya pili na leo ni siku ya tatu. Tulikuwa na mafunzo ya waratibu elimu kata akiwa wakijengewa uwezo kuhusiana na namna ya kutambua wanafunzi wenye mahitaji maalum, lakini vile vile kuondoa mdondoko wa wanafunzi mashuleni. Ambatana nami sambamba, twende tukajionee kupitia wawezeshaji walioko ndani ya vyumba. Sambamba na hili, katika kuhitimisha hili, nitaongea na washiriki wawili watatu ili tupate kusikia mawazo yao na nini matarajio yao na mafanikio waliyopata kupitia mafunzo haya. Karibuni sana, twende tukajionee.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa jinsi tulivyokaa hapa siku tatu tukajifunza mambo ya inclusivity, mambo ya elimu jumuishi bila yoyote kupata matatizo. Naomba tujipongeze na tumpongeze Mungu wetu kwa hilo. Lakini la pili, niwapongeze wawezeshwaji na wawezeshaji kwa jinsi tulivyoshirikiana kukamilisha hili zoezi la siku tatu. Tumesoma vitu vingi hapa. Vitu ni vingi kuliko muda ambao tunatakiwa kutumia. Niwaombe sasa, sisi ambao tumepata elimu leo ikiwa na moto, unatakiwa ukaitoe kesho kabla hujapoa. Hawa wenzetu walipewa hii elimu mwezi wa pili mwanzoni. Kwa hiyo kulikuwa na miezi karibu miwili hapo wakiwa wanaendelea na majukumu mengine, lakini wewe umeipata leo, kesho unaitoa. Niwaombe sasa, kupata elimu ni kitu kimoja na kwenda kukitoa ni kitu kingine, kwa sababu tumepewa zile mada walizokuwa wanafundishia hapa. Naomba tujipe muda wa kwenda kuvisoma, tujipe muda wa kwenda kujifua, tujipe muda wa kwenda kupitia kwa makini ili ufundishe kesho. Kufundisha sio kazi rahisi sana, wote sisi ni walimu. Sio kazi rahisi sana. Kile unachokielewa umpe mtu aelewe kama wewe, na pengine aelewe zaidi yako. Kwa hiyo niombe hilo sana ndugu zangu, mtakao kwenda kuwezesha kesho, tujipange. Cha tatu, accuracy ya data ni muhimu sana. Accuracy ya data. Mimi nashangaa wakati mwingine unaweza ukamwambia mtu, mwalimu mkuu, hii shule yako ina watoto wasiojua kusoma na kuandika. Anajua kabisa kuna watoto 50 wasiojua kusoma na kuandika au hawamudu. Kwa sababu kama mtu anasema a na kwe, hajui, hamudu. Kwa hiyo kama unao 50, kwani ukisema 50 unachapwa kiboko? Toa taarifa sahihi ili ngazi nyingine ziweze kufanyia kazi. Mtu anafikiri ukitoa ile takwimu inakuathiri wewe, unaonekana hujafanya kazi. Sio kweli. Kwa hiyo niombe ndugu zangu viongozi wenzangu, kule tunapokwenda, tunapotoa hiyo elimu, wajitahidi kutoa takwimu sahihi. Unapotoa takwimu sahihi, serikali inakuwa na nafasi nzuri ya kutoa huduma. Inajua kwamba pale nifanye nini kuhudumia wale watu kutokana na ile takwimu. Kwa hiyo niombe sana muwe na ratiba. Ule mfumo tulioutumia hapa lazima kuwe na uongozi. Mahali popote lazima kuwe na uongozi. Huwezi kumfanya facilitator tena ndio anayekimbizana na watu. Ingia darasani kama sisi tulivyokuwa na mwenyekiti wetu hapa. Lakini tuwe na timekeeper ambaye timekeeper mkali, ambaye atabana watu kwa wakati, yani atakimbiza watu kulingana na muda mdogo tulionao. Kwa hiyo niombe sana hilo la management ya muda. Watu wengi hapo huwaga tuna proof failure. Ukishashindwa kutumia ule muda vizuri, nafikiri hatutafikia malengo. Hatutafikia malengo. Nilitegemea kabla sijaongea mwenyekiti angeongea, lakini nikushukuru mwenyekiti, umetusaidia. Kazi imekwenda vizuri, na wale wasaidizi wako timekeeper, japo sikumuonaona sana akisukuma sukuma sana, nilikuwa inabidi saa nyingine na mimi nisukume indirectly bila kujua nasukuma, lakini naomba timekeeper huko mtakako kwenda mumweke timekeeper atakaye sukuma ili ratiba iende kwa wakati. Basi baada ya kusema hayo, mimi niwatakie safari njema, Kule mnapokwenda, lakini watakie mafunzo mema kesho. Najua ni kazi ngumu, yaani leo umepata, kesho ukatoe. Mfanye maandalizi ya kupata vitu kama projekta, naamini vimeshapatikana, lakini kama hatutakuwa na projekta itakuwa ni ngumu sana.
TRC Mzundu TV hakika
ni kisima cha maarifa.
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 Nikiripoti kutoka viunga hivi vya TRC Mkata iliyoko kata ya Mkata, halmashauri ya wilaya ya Handeni. Mimi ni Chisco wa TRC Mzundu TV Handeni City.